Wananchi wa wilaya ya Manyoni mkoani Singida wameiomba serikali kuingilia kati suala la ulinzi baada ya mauaji yaliyotokea katika eneo hilo, huku wakiomba ulinzi uendelee kuimarishwa hasa wa jeshi la polisi. Wananchi hao wameomba ombi hilo katika mkutano wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo. Wanasema kwa sasa wanakosa amani kwani hawajui nani anayefuata kwenye mauaji hayo. Akitoa ufafanuzi wa hoja hiyo, mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba ameeleza kuwa mauaji mengi ya wilaya ya Manyoni ni ya kishirikina na ameunda tume inayoshirikiana na vyombo vya ulinzi vyote ambavyo vipo na inaendelea na uchunguzi kujua chanzo cha mauaji hayo.
Swali langu la msingi kwenu kama viongozi wetu, kwa kweli nilikuwa ninauliza kulingana na Manyoni hii, mauaji yamezidi sana. Asanteni sana. Je, kama mauaji yamezidi sana Manyoni, polisi wako wapi? Vyombo vya ulinzi viko wapi? Swala la mauaji ya kikatili Manyoni limezidi. Je, yatakoma lini?
Sema hapa mtumishi wa Mungu akasema hapa Manyoni kuna changamoto ya mauaji. Niseme tumepewa dhamana ya kuwalinda wananchi, na dhamana hiyo CCM imeiainisha kwenye ilani yake yenye kurasa 303. Vema, vema sana. Tumeahidi, na moja ya wajibu wetu wa msingi ni kuhakikisha changamoto kama hizo zinakuwa historia. Sasa mkuu wa mkoa, wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, hebu tuambie kama kweli kuna changamoto ya mauaji, manake kuna shida. Sasa kazi kwako, tuhakikishie hapa lini inaisha na hatua gani mnachukua kumaliza. Karibu.
CCM oye! Ndugu Katibu Mkuu, nilivyokuja hapa kwenye ile kazi yangu ya kila mwezi, moja ya swali nililoulizwa wakati wa kero za wananchi ilikuwa ni shughuli ya mauaji inayoendelea hapa. Na ndugu Katibu Mkuu, kwa bahati mbaya sana mauaji mengi ya hapa Manyoni ni ya kishirikina. Sasa kama ni jambo la kishirikina hivi linahitaji utatuzi ambao ni wa kisayansi. Kwa mimi niliunda tume ambayo inashirikisha vyombo vya ulinzi vyote. Na Katibu Mkuu, naomba nikwambie, tunavyoongea sasa tume iko kazini. Tumeleta vijana ambao hawajulikani, wako kwenye mitaa yetu, wanafuatilia kujua sosi ya haya mauaji. Niwaombe wana Manyoni, na hili ndugu Katibu Mkuu nimeona niliseme kwenye zoezi hili ambalo tunaendelea nalo, kila ambaye atashukiwa anaendesha mambo haya hatutakuwa na msalie mtume. Kwa naomba niwaambie ndugu zangu, muda sio mrefu msianze kupiga kelele, wamekamata babu yangu, bibi yangu, wamemkamata mchungaji, wamemkamata shehe, wamemkamata mzee maarufu. Kama wanahusika kwenye mambo haya, tutawapeleka sehemu ya haki. Kwa naomba niwahakikishie wana Manyoni, jambo hilo tuko kazini, tunalifanyia uchunguzi na muwe na hakika tutalikomesha. Mengine yamekuwa yanatokea hospitali, ndugu Katibu Mkuu. Mtu ametokea amefariki, wameenda pale mochwari, wanakwenda kuondoa baadhi ya viungo. Yote haya tunafanyia uchunguzi wa kina, na muwe na hakika serikali na mkono mrefu, tutawabaini wote mnaohusika. Lakini pia niwaombe wazee wangu, dunia ya leo lazima tuanze kubadilika. Utajiri unaletwa na kufanya kazi kwa bidii. Utajiri unaoletwa kwa ajili ya kitu fulani, wala huo si utajiri, ni ushetani. Kwa hiyo ndio Katibu Mkuu, itoshe tu kwambia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko kazini, Tumefanya uchunguzi wa kina, tunataka mtandao wote wa wanaohusika tutawafikisha kwenye vyombo vya haki. Asante sana ndugu.